Karibu Kuku Farm Channel, channel nzuri kabisa ambayo inakupa elimu nzuri kuhusiana na ufugaji wa kuku. Pia inakupa uwanja mpana wa kuweza kufahamu maeneo matatu. Eneo la kwanza kuhusiana na masoko, eneo la pili fursa mbalimbali kwenye ufugaji, na eneo la tatu ni namna ya kutatua changamoto ambazo zinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji pia mjasiriamali ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Na kabla ya kuendelea zaidi, na kuomba ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza uweze kusubscribe, la pili uweze kushare, na tatu zaidi uweze kutoa komenti yako pamoja like video kama hizi ambazo jinsi gani unaweza kupunguza gharama za chakula kwa kuku wako ambao unawafuga kwa ajili ya kutolea nyama.
Video ya leo tunaenda kuangalia nazileta kwako ili uweze kujifunza.
Inaweza kuwa unafuga kienyeji au unafuga kuku ambao ni chotara, na ni somo ambalo ni muhimu sana. Cha kukumbusha tu ni kwamba usiishie njiani kuangalia hii video kwa sababu inaenda kubadilisha namna ambavyo unaweza ukapata faida kubwa kwenye ufugaji wako wa kuku. Jambo kubwa kabisa ambalo wafugaji linawasumbua kwenye ufugaji wao wa kuku ni namna gani wataweza kupunguza gharama za uzalishaji wa chakula kwa kuku ili waweze kupata faida kubwa au waweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wao wa kuku. Na ni changamoto ambayo inawatesa wafugaji wengi, wengine anashindwa kuendelea na ufugaji na wengine anashindwa hata kuendelea kwa sababu ya gharama kubwa ambazo zinatokana na kubadilika kwa bei za chakula kutokana na mazingira tofauti tofauti. Kwenye ufugaji wa kuku kuna vitu viwili ambavyo ni vya muhimu sana kuvifahamu. Kwanza, ujue gharama za uzalishaji wa chakula kwa ufugaji wako, na cha pili ujue utapata vipi materials au chakula hicho, kwa sababu kila aina ya chakula ambayo unatumia inasaidia mwalimu fulani kubadilisha hali ya kuku wako kutoka sehemu ambao walikuwa labda ni mbaya zaidi kwenda sehemu ambayo ni nzuri.
Sababu unahitaji vyakula vyote ni muhimu na ni muhimu kwa
Tuangalie jinsi gani unaweza ukapunguza gharama za chakula kwa ufugaji wako wa kuku ambao unafuga kwa ajili ya nyama. Jambo la kwanza ni kwamba ufugaji unategemea sana chakula ambacho unakitumia ili uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri kwenye ufugaji wako. Na cha pili, ufugaji unategemea sana jinsi ambavyo wewe utaweza kubalance au utaweza kurekebisha gharama za uzalishaji wa hicho chakula ambacho unakipata ili uweze kupata faida kubwa kwenye ufugaji wako wa kuku. Kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa uviangalie. Kitu cha kwanza, kuna chakula ambacho unanunua madukani, na kitu cha pili ni chakula ambacho unatakiwa uchanganye mwenyewe. Haya ni mambo mawili ya msingi sana ya kuangalia. Tukianza na chakula cha madukani au cha kununua ambacho tayari kimeshatengenezwa, kinasaidia vipi kwenye ufugaji wako wa kuku na kinasababishaje wewe ni muhimu sana ukitumia, na usizubute chakula kwenye ufugaji wa kusema kwamba sitatumia chakula cha madukani kwa sababu una chakula chako ambacho unakijua.
usipate faida ambayo ulikuwa unahitaji kwenye ufugaji wako. Hiki chakula kimoja
Hiki chakula cha madukani ambayo tunaita ni starter kwa kuku ambayo inatakiwa itumike wakiwa vifaranga, na unatakiwa uitumie tu kwa wiki kadhaa, usitumie mwanzo hadi mwisho kuwatoa kuku, kwa sababu utakuwa umeshakula hasara kubwa sana. Unatumiaje? Hapa kitu ambacho unatakiwa ufanye ni kwamba hicho chakula cha madukani unatakiwa utumie tu kipindi vifaranga wakiwa labda na siku moja.
kwamba hadi
Tumia chakula cha madukani kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya 21.
wiki 3 kwa maana
Na baada ya hapo usitumie tena chakula. Kwa nini ni muhimu sana kutumia chakula cha madukani au ambacho kimeshatengenezwa kwenye kiwanda kwa kuku wako? Faida ya kwanza ni kwamba inasaidia ukuaji wa haraka wa vifaranga wako na kufikia umri ambao unauhitaji kusudi uanze kutumia chakula aina nyingine.
ukitumia chakula kitasaidia sana vifaranga wako waweze kukua
Hata mimi hii hapa ni muhimu sana, natumia chakula cha madukani kipindi tu wakiwa vifaranga, lakini baada ya hapo situmii tena. Lakini pia faida ya pili ya kutumia chakula cha madukani kwamba inasaidia kuandaa mfumo wa umeng'enyaji wa chakula kwa chakula ambacho utakileta kwa ajili ya kuku kukitumia. Hapa ukisema kwamba utumie chakula cha kutengeneza wewe mmeng'enyo wako kipindi mfumo wa chakula kiujumla utaweza kuharibiwa, na ukiharibiwa unaweza ukajikuta unakutana na changamoto zingine za mfumo wa umeng'enyaji.
moja au siku mbili, mwenye moja kwa moja mfumo wa
Kumbe tu ulikosea ukatumia chakula ambacho umetengeneza kipindi wakiwa vifaranga, badala ya kutumia chakula cha madukani ambacho kimezingatia taratibu zote za namna sahihi ya ukuaji wa vifaranga. Lakini pia faida ya tatu ya kutumia chakula cha madukani ni kwamba inasaidia kupunguza changamoto za magonjwa kwa vifaranga wako. Kivipi? Hapa ni kwamba ukitumia chakula cha madukani kitasaidia kupunguza changamoto za magonjwa, kwa sababu kama ukitengeneza chakula cha kwako, hicho chakula sidhani kama kitakuwa na asilimia kubwa ya kuwa ni kisafi au kimezingatia taratibu za usafi. Na ukija kutumia chakula ambacho umechanganya, unaweza ukakutana na changamoto kama coccidiosis, kwa sababu chakula ni kichafu. Ukakutana na changamoto zingine za magonjwa mbalimbali na zikasababisha vifaranga wapate magonjwa mengi pindi wakiwa na umri mdogo. Mimi kwenye ufugaji wangu huwa situmii chakula cha madukani mwanzo hadi nawatoa kuku wangu.
Huwa nafuga kuku kwa miezi miwili tu, na ndani ya hiyo miezi miwili
Mimi kuku wangu huwa wanakuwa wamefikia kilo kuanzia 1.8 mpaka 2 kilo. Na nafanyaje? Natumia hii chakula. Mwanzo natumia chakula cha madukani, lakini baada ya hapo natumia chakula ambacho nakifahamu mimi. Kuangalia upande wa pili wa kutumia chakula cha kuchanganya kwa kuku wako. Hili swala ni la msingi sana kulitumia kwa sababu ukitumia chakula cha kuchanganya, kwanza kitakusaidia wewe kupunguza gharama za uzalishaji wa kuku wako. Utatumia gharama kidogo kupata matokeo makubwa, kwa maana bei ya chakula cha kuchanganya ni ndogo kuliko bei ya chakula cha madukani. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili la kutumia chakula hiki cha kuchanganya kinakuhakikishia wewe kupata matokeo ambayo umekichanganya.
chakula ambacho unahitaji.
Kwa nini?
Kwa sababu kila aina ya
Inategemea sana na formula au kanuni ambayo umeitumia kutengeneza hicho chakula. Kama ukitengeneza kanuni au ukitumia kanuni ambayo imezingatia taratibu zote kwa ajili ya kukutolea kuku wako nyama, matokeo yatakuwa ni ya haraka sana kupatikana, kwa sababu tu umetumia formula ambayo imezingatia taratibu zote za upatikanaji au utengenezaji wa hicho chakula. Lakini pia faida ya tatu ya kutumia chakula cha kuchanganya ni kwamba chakula cha kuchanganya ni rahisi kupatikana. Vipi? Hapa kwenye uchanganyaji wa chakula sio kwamba ni jambo la gumu sana kulifanya, ni jambo rahisi tu, ila tu upatikanaji wa material kama mahindi, kama mtama, kama pumba za mahindi, tukizungumzia alizeti ni rahisi kuzipata, dagaa ni rahisi kuzipata, soya ni rahisi kupata. Kwa sasa upatikanaji wa haya material yanasaidia wewe uweze kutengeneza chakula chako ambacho unakihitaji na kiweze kutoa matokeo mazuri kwa kuku wako ambao unawafuga.
changanya chakula chako kwa kuku ili utawezaje kuchanganya
Je, wakuletee matokeo? Cha kukumbusha tu ni kwamba mimi huwa nachanganya chakula mimi mwenyewe kwa sababu nina formula au kanuni ambazo zinanisaidia niweze kuchanganya chakula ambacho italeta matokeo makubwa kwa kuku ambao nawafuga. Na kuna formula nyingi ambazo unaweza ukatumia. Kuna formula special kwa ajili ya kuzalishia kuku wako mayai mazuri, lakini pia kuna formula ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuku kujenga miili yao ili wawe na nyama ya kutosha.
nyama? Kwa hiyo haijalishi unafuga broiler, unafuga kuku chotara, unafuga kuku kwa ajili ya
Na mimi nimejikita sehemu moja ya kuzalisha kuku wa kienyeji, lakini hapa cha muhimu ni formula ambayo unaitumia kwenye namna ya kutengeneza chakula na itakusaidia sana. Na kuku wangu huwa wanakuwa na mwili wa kutosha, na ndani tu ya miezi miwili huwa nimeshauza kuku wangu na sichelewi, naleta wengine tena. Jinsi gani utaweza kugrade au kupanga au kutengeneza chakula chako cha kuku ili waweze kupatia matokeo? Hapa jambo la msingi ambalo unatakiwa ukumbuke kwamba, kwa mfano, tutolee mfano, kama wewe utahitaji kuanzia wiki ya 4 hadi kuja kuwatoa kuku wako wiki ya 8, kama unatoa ndani ya miezi miwili, utahitaji kilo 450 za chakula cha kuchanganya, ni sawa na mifuko 9 ya kilo 50 50.
unafuga kuku 200 au una mpango wa kufuga kuku 200
Lakini hiyo inaweza ikawa ni 450 hadi 500, inategemeana na wewe upatikanaji wa chakula chako. Kwa sasa hapo kifupi tu ni kwamba utahitaji mifuko 9 hadi mifuko 10 ya chakula cha kuchanganya kilo 50 50.
500, utachukua tu kwamba kama kuku 200 wanatumia, unafuga kuku
Kilo 500. Je, hawa kuku 500 watatumia kilo ngapi kuanzia wiki ya 4 hadi wiki ya 8 ambayo ni miezi 2. Ukiweza kuyafanya hayo, utakuwa na uhakika kabisa wa kupata faida ambayo itakusaidia wewe kuweza kuzalisha kuku wengi zaidi na kuweza kupata matokeo makubwa kwenye ufugaji wako wa kuku. Sio kila formula ni sahihi kwenye uchanganyaji wa chakula. Kila formula ina vitu vyake ambavyo vinasaidia hiyo formula iweze kuwa ni nzuri. Usitumie formula ambayo haijahakikiwa au haina utaratibu maalum ambao umepangwa ili kusudi iweze kufanyika. Lakini kingine cha kukumbusha tu ni kwamba kama wewe unafuga kuku kwa ajili ya kutolea nyama, inawezekana ni chotara au kienyeji, na kushauri tu kwamba unaweza kuwasiliana na mimi nikakupatia formula ambayo itakusaidia wewe kufuga kuku wako ndani ya miezi 2 tu unapata matokeo makubwa na kuku wako wanakuwa na kilo kuanzia 1.8 hadi 2. Na sikutishi au sijivune kwa sababu ni matokeo ambayo nayapata kila siku kwenye ufugaji wangu wa kuku. Ila kama una formula nyingine ambayo unaiamini unaweza ukatumia, na kama inatoa matokeo ni good na utaweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Asante sana kwa kuangalia hii video, na jua kuna vitu ambavyo umejifunza na itakusaidia wewe kwenye ufugaji wako wa kuku. Lakini kama una swali unaweza ukaniachia hapo kwenye comment, ukanitumia hapo kwenye comment kama unataka kuuliza swali au ushauri, unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment na nikaweza kujibu swali lako kwa umakini na usahihi kabisa. Kitu kingine, usisahau kusubscribe ili uwe member kwenye hii channel, au inawezekana wewe ndio ni mara ya kwanza kuangalia hii video. Cha kufanya tu ni kwamba bonyeza hiyo subscribe hapo, lakini pia bonyeza hiyo kengele ambayo unaiona hapo kwa chini, na ukifanya hayo mambo mawili utakuwa tayari umesha kuwa member wa Kuku Farm Channel ambayo itakuwa inakupatia elimu nzuri kuhusiana na ufugaji wa kuku.